Karibuni sana wanafunzi wa gredi ya 5 na wapenzi wengine wa Kiswahili mahali popote mnaponitegea sikio la kushoto ama la kulia mwaka huu wa 2024. Bila shaka ningependa leo katika funzo letu la Kiswahili gredi ya 5 tuanze na aina za nomino. Aina za nomino. Na katika Kiswahili kuna nomino za aina nyingi, lakini safari ya mbali huanza kwa hatua, na hatua yetu ya kuparakasha masafa ya kuzifahamu hizi nomino, ningependa tuanze na nomino za pekee. Wazungu wataziita nouns. Nomino za pekee ni nomino zipi? Nomino za pekee hutaja majina halisi ya watu, siku, miezi, nchi mbalimbali duniani. Hali kadhalika hutaja majina ya Mungu, mito, maziwa, milima, miji, majiji na majina mbalimbali ya sikukuu ambazo tunasherehekea katika dunia hii. Ama kweli sasa ningependa niende moja kwa moja, na kabla sijatoa mifano niseme ya kwamba ni muhimu sana wanafunzi wapendwa mnaonitazama mkumbuke ya kwamba nomino za pekee huanza na herufi kubwa, na hata kama iko katikati ya sentensi ni lazima ianze na nomino herufi kubwa. Hebu tuangalie mifano ya nomino za pekee. Nomino za pekee ni kama vile Jumatatu, Fatuma ambalo ni jina la mtu, Kenya ambayo ni jina la nchi, Nakuru ambalo ni jina la mji, halikadhalika kuna ziwa Turkana, Ulaya kuna Mola, kuna Kiswahili ambacho ni jina la funzo la masomo, Ufaransa, Januari, bonde la Ufa, Afrika ambayo ni bara, halikadhalika kuna jina la mlima kama vile Mlima Kenya na kadhalika na kadhalika. Hebu tuone sasa ni namna gani tunaweza kutumia majina haya ya pekee katika sentensi. Sentensi ya kwanza, watu wengi hunufaika na maji ya mto Tana. Nomino wa pekee hapo ni mto Tana, na ukiangalia kama nilivyosema, umeandikwa kwa herufi kubwa. Sentensi ya pili, Kamau alizaliwa mwezi wa Januari. Ile Januari herufi ya kwanza ni herufi kubwa Ja. Sentensi ya tatu na ya mwisho ni kwamba shule ilifunguliwa siku ya Jumatatu. Ile Jumatatu ndiyo nomino ya pekee na imeanza na herufi kubwa. Je, mpenzi mwanafunzi wa darasa la 5 ama grade ya 5, leo hii unaweza ukajivunia umejifunza nini? Bila shaka kwa kifupi ni kwamba tulikuwa tunajifunza aina za nomino na tukaanza kuyaparakasa masafa ya kufunza aina za nomino kwa kuangazia nomino za pekee ambazo bila shaka tumesema ni utaja majina halisi ya watu, na tukaendelea kuona. Kwa hivyo kwa mengi zaidi na kuomba uungane nami katika kipindi ama tuseme mtandao wangu pale YouTube, Mafunzo New Curriculum TV. Bila shaka uweze kujifunza mengi. Kuna video kibao za mwaka uliopita, na bila shaka mwaka huu natumai tutaandamana sote bako kwa sako ili tuweze kuona runinga hii muipendayo, channel hii mnayopenda ya Mafunzo New Curriculum inazidi kupapaa na kupapaa hadi juu. Asanteni sana.